Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane tena katika ushirika wa Africa Repent. Tuangalie kuhusiana na moyo wa Mungu ama kipimo cha Mungu kuhusiana na utakatifu. Na naamini, maana pia nimekuwa nikiomba kwa uwezo wa Mungu na neema zake, naamini ujumbe huu kwa mtu ambaye yuko mahali hapa na mtu ambaye yuko mahali pale, ambao ameona uovu wake, amekiri uovu wake, amepata toba na anangoja Mungu ampatie imani. Naamini bila shaka kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa Yesu Kristo, kwa maana Yesu ndo anabatiza na Roho wake Mtakatifu. Naamini huyo mtu chochote ambacho Mungu atamfunulia, aamini Mungu atambatiza na Roho Mtakatifu, na sina shaka na hili. Sina shaka na Kristo, sina shaka na neno lake. So usiwe na shaka, mimina moyo wako. Acha tuamini, tuombe. E Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli. Asante Mungu kwa neno hili mahali hapa Bwana, ambalo neno hili Bwana naamini vile lilivyofanya kazi kwa mama yule, na naamini Bwana litafanya kazi kwa Sam, litafanya kazi kwa Ann, litafanya kazi kwa wengine wote wale. Asante Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa wewe Yesu uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu ndio unabatiza nafsi na Roho wako Mtakatifu Bwana. Mungu, katika neno hili takapolishiriki Bwana, neno ukalipulizie pumzi likapate kuhuisha neno Bwana, ukaondoe kila shaka, ukaiweke kando kabisa na ukapatiane ufunuo wa Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umesikia, Yesu mwana wa Mungu. Tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amen.
Tuangalie Waibrania 12. Waibrania 12, ukifika unaweza soma mstari wa 14.
Waibrania 12 mstari wa 14, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huu utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana.
Ya hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Bila kuwa na huo utakatifu, Mungu anasema hakuna mtu atakayemuona Bwana. So ili mtu amuone Bwana ni lazima awe mtakatifu. Hivyo ndo Mungu anasema lazima uwe mtakatifu. Kipimo cha kumuona Bwana ni utakatifu. Kipimo cha kumuona Bwana ni utakatifu. Hivyo ndo Mungu anasema. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ambako bila huo utakatifu, yani bila utakatifu, Mungu anasema hakuna mtu atakayemuona. So naweza kuwa dhehebu nyingi sana. Naweza kuwa mwalimu kweli, lakini Mungu anasema pasipo utakatifu hawezi muona Bwana. So kwa mwalimu, kwa washirika, kwa mtu yoyote yule, mimi na wewe, kitu ambacho ni msingi kabisa inafaa uwe nao ambao ni key kabisa ni utakatifu. Bila huo utakatifu hawezi muona Bwana. Sio hiyo ndio afaa uelewe. Hiyo ndio nafaa nielewe. Utakatifu. Utakatifu ndio njia ya kumuona Mungu. Bila kuwa na utakatifu hauwezi muona Mungu. Utakatifu. So kama kuna kitu ambacho yafaa uelewe kwa muda huu kwamba ile leseni ama tikiti ambayo itakusukuma uweze kuona uso wa Mungu ni utakatifu. Bila huo utakatifu hautaona uso wa Mungu. Bila utakatifu huwezi ona uso wa Mungu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo ya Yohana hiyo, Mathayo 5 mstari wa 8, utakatifu ni nini? Mathayo 5 mstari ni wa 8, utakatifu ni nini?
Mstari wa 8, ni heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Ya, heri
Walio na moyo safi.
Heri walio na moyo. Utakatifu ni moyo. Heri walio na moyo msafi, maana hao watamuona Mungu. Kwa Waibrania 12 mstari wa 14 tuambiwa bila utakatifu. Na Mungu anaweka kipimo. Mungu anaweka measurement. Anaweka measurement ya, yani katika ulimwengu Mungu anaweka kipimo. Anaweka kipimo, anasema kipimo ni utakatifu. Bila utakatifu hakuna mwanadamu atatoka duniani akamwone Mungu bila utakatifu. So Mungu ameweka kipimo, ameweka kabiro utakatifu. Alafu katika Mathayo 5 mstari wa 8 tuambiwa heri wenye mioyo misafi maana hao watamuona Mungu. Kwa Ibrania tuambiwa ili tumuone Mungu lazima tuwe watakatifu. So ili mwanadamu amuone Mungu lazima awe mtakatifu. Kwa Mathayo 5 mstari wa 8 tuambiwa wenye moyo msafi ndo watamuona Mungu. So Waibrania 12 mstari wa 14 na Mathayo 5 mstari wa 8 zaongea lugha moja. Ni kwamba ili tumuone Mungu lazima tuwe na utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni moyo msafi. Hivyo ndo Mungu anasema. Utakatifu ni moyo msafi, moyo ambao hauna dhambi, moyo ambao umetengwa na dhambi. Huo ndo moyo msafi na huo ndo utakatifu. Mungu anasema moyo huo ndo utamuona. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1, waweza angalia 15, anza 16 kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro 1.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ya, maandiko anasema kwa maana imeandikwa mutakuwa watakatifu. Mungu anasema mutakuwa watakatifu. So hilo ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu. Elewa tafadhali. Mungu anasema kwa maana mutakuwa watakatifu. Si kauli ya mwanadamu, si hekima ya mwanadamu, si chaguo la mwanadamu. Ni Mungu anajua ili mwanadamu amuone Mungu lazima awe mtakatifu. So Mungu anaelewa kwamba ili mwanadamu awe mtakatifu ni lazima Mungu mwenyewe amfanye mwanadamu kuwa mtakatifu. So Mungu anasema kwa maana imeandikwa mutakuwa. Mutakuwa ni promise. Mungu anasema mutakuwa watakatifu. Ina maana utakatifu ni mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. So si chochote ambacho wewe utang'ang'ana kufanya, ni wazo ambalo limetokana na Mungu. So mwanadamu anafaa aone uovu wake, akubaliane na Mungu, asitake tena kuendelea na maisha yake ya kale, alafu asubiri kwa imani Mungu amzungumzie, ampatie ufunuo wa Yesu Kristo, aamini, afanywe mtakatifu. Utakatifu ni mindset ya Mungu. Utakatifu ni project. Yeah. Utakatifu ni project ya Mungu. Naona? Utakatifu ni project ya Mungu. Ni project, ni mradi wa Mungu. So mwanadamu anafaa elewe ni Mungu ndio anaweka kipimo cha mwanadamu kumuona, alafu ni Mungu anashuka ili atimize hicho kipimo yeye mwenyewe alimwekea mwanadamu. Mungu ndio amesema lazima uwe mtakatifu muone. Mungu ndio amesema heri wenye moyo msafi, hao ndio watamuona Mungu, ambao ni moyo mitakatifu. Mungu ndio amesema mutakuwa. Mutakuwa ni promise. Mutakuwa watakatifu. Mutakuwa ni Mungu ndio amesema mutakuwa. So mimi niamini kile ambacho Mungu ananiambia. Si mimi ni naona neno lazima niwe mtakatifu, alafu na gather my strength katika flesh ama my deeds katika flesh, alafu najaribu ku accomplish utakatifu ili nimuone Mungu. Si hivyo. Si hivyo. Hii yote ni project ya Mungu. Utakatifu ni project ya Mungu. Mwanadamu anafaa arrest assured katika project ambayo Mungu mwenyewe ameifanya.
Weza soma verse 15, 1 Peter 1 verse 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ya hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema bali kama yeye alivyotuita, yeye alivyotuita ni mtakatifu. Mungu ambaye anaita wanadamu asili yake ni ya utakatifu. So Mungu ni mtakatifu, anamuita mwanadamu aje kwa utakatifu. Mungu ni mtakatifu, anamuita mwanadamu aje kwa utakatifu. Mungu anamwambia mwanadamu awe mtakatifu katika mwenendo wake wote. Mungu anamwambia mwanadamu awe mtakatifu katika mwenendo wake wote. Na hivyo ndio Mungu anasema. Na akiwa mtakatifu kwa mwenendo wake wote ndo atamuona Mungu. Asipokuwa mtakatifu katika mwenendo wake wote atamuona Mungu. Mungu anasema ni lazima uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote wote, kuanzia A mpaka Z. Weza rejelea tena?
Petero wa kwanza 1:15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Yeye aliyetuita ambaye ni Mungu aliye mtakatifu,
nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
sisi pia tuamua tuwe watakatifu na Mungu katika mwenendo wetu wote. So Mungu hasemi mwenendo nusu. Mungu anasema ili tuweze kumuona lazima tuwe watakatifu. Na utakatifu Mungu anasema kwa mwenendo wetu wote. Yaani ili umuone Mungu lazima uwe mtakatifu. Na lazima uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote. Inamaanisha soul iwe takatifu, body iwe takatifu, mind iwe takatifu. Yaani nafsi iwe takatifu, mwili uwe takatifu, akili iwe takatifu. Hii ndio kumuona Mungu. Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Qualification ya kumuona Mungu ni holiness. Lazima uwe mtakatifu. Na utakatifu Mungu anasema lazima uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote, mwenendo wangu wote. Yesu anasema heri wenye moyo misafi, mioyo mitakatifu, maana hao watamuona Mungu. So moyo kuwa mtakatifu, moyo kuwa mtakatifu ama moyo kuwa msafi ndio moyo kuwa mtakatifu, na huo moyo ndio utamuona Mungu. So lazima moyo wako uwe msafi, lazima moyo wangu uwe msafi. Next, Mungu anasema moyo watakatifu kwa mwenendo wenu wote. Ina maana paka matendo sasa yawe matakatifu katika mwenendo wote. So soul ama heart na mind ziwe takatifu na matendo yawe matakatifu. Hii ndio qualification yote ya kumuona Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Na nani anaweza kuattain? Nani anaweza kuattain hiyo holiness? Maana usipokuwa na hiyo holiness haumuoni Mungu. Hiyo ndio neno. So mwanadamu akizaliwa hazaliwi katika holiness, hawezi kuattain. Ya, na lazima neno la Mungu litimizike. Mungu anasema lazima uwe mtakatifu kwa moyo wako na hata kwa matendo yako na yangu vile vile. Lakini ukiona moyo wa mwanadamu, Psalms 51, Psalms 51 verse 5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Ya, Mungu anasema wewe na mimi ni wenye dhambi tangu tulipotungwa mimba. So ina maana soul yako na soul yangu tukizaliwa iko na sin, iko na mbegu ya dhambi.
Ina maana hauzaliwi mtakatifu, kwa sababu Mathayo 5 mstari wa 8 Yesu anasema kuhusiana na heri wenye mioyo misafi, maana hao ndio watamuona Mungu. Sisi tukizaliwa tayari hatustahili kumuona Mungu. Wewe ukizaliwa tayari haustahili kumuona Mungu kwa sababu umezaliwa katika dhambi. Mimi nimezaliwa katika dhambi, mimi sistahili kumuona Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka uone. Watu ambao wanastahili kumuona Mungu ni wale ambao mioyo yao ni misafi, Matthew 5:8. Watu ambao wanastahili kumuona Mungu ni wale ambao matendo yao ni matakatifu, 1 Peter 1:15. Wale watu ambao wanafaa muone Mungu ni wale wame meet by grace through faith requirement ya Hebrews chapter 12 verse 14. Kuweni watakatifu. Bila utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. So sisi tukizaliwa, qualification yetu ya kwanza ni hatustahili kumuona Mungu. Wewe ukizaliwa haustahili kumuona Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Yaani haustahili. So uangalie sasa ni wapi umekuwa ukijaribu kurekebisha ndo ukubalike. Hauwezi rekebisha. Yaani maana ukizaliwa tu, mimi nikizaliwa tu, Mungu anasema you are disqualified. Yaani haustahili. Hiyo ndio inafaa uone. Hiyo ndio inafaa uone. Yaani wazaliwa, wewe yule ambao afaa umuone, mimi yule ambaye nifaa nimuone ni shetani. Ni shetani, si Mungu. Kile kilio yafaa tulie si Aba. Maanake tukizaliwa hatuna roho wa Mungu. Wenye roho wa Mungu ndo analia Aba. Lakini tukizaliwa sisi twalia shetani ndio baba yetu. Hivyo ndio Mungu anasema, hiyo ndio qualification yako, hiyo ndio qualification yangu. Psalms 51 tumesoma verse 5, hiyo ndio qualification yetu. Unaweza angalia Psalms 58 verse 3.
Zaburi 53, 58 mstari wa 3. Waovu ni wapotovu hata tangu kuzaliwa kwao,
Ya, Mungu anasema mimi na wewe ni wapotovu, waovu. Mungu anatuita waovu, hatuiti watakatifu. Mungu anakuita muovu. Wewe ni muovu, mimi ni muovu tangu kuzaliwa. Endelea.
toka tumboni mwa baba zao ni wakaidi
Toka tumboni mwa mama zetu. Toka tumboni mwa mama zetu. Mungu anasema ni wakaidi
na husema uongo.
na usema uongo. Hivi ndio Mungu anasema, wewe ni muongo tangu tumboni, mimi ni mkaidi tangu tumboni, wewe ni muovu tangu tumboni. Hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu akisema wewe ni muovu tangu tumboni, ina maana hakuna kitu chochote ambacho waweza kufanya ili uproduce utakatifu kutoka kwako. Manake hati yako haiko right with God, hati yangu haiko sawa na Mungu, hati yako iko na sin, hati yangu iko na sin. So haiwezi toa holiness. Inamaanisha holiness haitatoka kwa mwanadamu, haitatoka kwako. Ina maana wewe na mimi tumekuwa disqualified 100%. Na requirement ya Mungu bado inabaki vile vile. Without holiness no one will see God. Bado inabaki vile vile, standard ya Mungu bado inabaki vile vile. Inabaki pale pale kipimo chake. Hii ndio inaitwa total depravity. Yaani uovu wa mwanadamu 100%. Mtu yote ambaye anaokolewa lazima aone hii. Lazima hii ingie ndani ya moyo wake vizuri. Yaani kwamba yeye akizaliwa tu, yeye mahali anastahili kuwa ni katika ziwa la moto. Mungu anasema waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni ni wakaidi na usema. Angalia Revelation, husema uongo. So mtu ambaye anasema uongo tangu tumboni anastahili aekwe wapi? Revelation 21 verse 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Pamoja na waongo wote,
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hivi ndio Mungu anasema hii
Hii Ndiyo mauti ya pili.
Yeah. Ufunuo Mungu anasema waongo, waongo wote, waongo wote. Zaburi ya 58 mstari wa 3, Mungu anasema waovu, waovu ni wapotovu. Sisi ni wapotovu tangu kuzaliwa kwetu. Tangu tumboni sisi twasema uongo, ni wakaidi na usema uongo. So wewe tangu tumboni wewe ni muongo. Na waongo katika Ufunuo 21 mstari wa 8, Mungu anasema waongo mahali pao ni katika ziwa la moto. Na hii ndio kipimo Mungu ameweka. Mungu ametoa judgment. Neno la Mungu ni judgment. Mungu ameweka judgment kwamba mtu yote ambaye ni muongo sehemu yake ni katika ziwa la moto. Na hii judgment haitakuwa reversed, itakuwa tu vile vile. So mimi na wewe tangu tumboni si watakatifu. Wewe si mtakatifu tangu tumboni. Sasa inachekesha sana na inakuwa ni upotovu mkubwa sana wakati sasa nimetoka najaribu ku attain holiness ama utakatifu ili nimuone Mungu, na of which hata tangu tumboni Mungu tayari ashatoa hukumu yake, ashakujudge, ashatoa judgment kwamba wewe na mimi tunastahili tu kuwekwa hell. Yeah. Haustahili kuwa hapa. Ingestahili uzaliwe tu uwekwe katika ziwa la moto. Mimi ningestahili nizaliwe tu niwekwe katika ziwa la moto. Lakini asili ya Mungu, asili ya Mungu, Mungu yuko na huruma, Mungu yuko na neema, Mungu yuko na wema. The goodness of God leads to repentance. Wema wake wa yafaa atuweke kwa ziwa la moto, lakini wema wa Mungu anasema wacha niwapatie muda duniani, lakini wako duniani illegal. Haustahili kuwa duniani, sistahili kuwa duniani, sistahili kumuona Mungu, haustahili kumuona Mungu. So hiyo ndio mahali ambapo Mungu amekuweka na ameniweka. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu akikupatia atakuwa ni mwenye haki. Manake anakulipa haki yako. So ukizidi kuangalia moyo wa Matthew 5:8, heri wenye moyo misafi maana hao ndio watamuona Mungu. Lakini ukiangalia moyo wetu wangu na wako, ukiangalia Mark 7 verse 21, moyo wetu imebeba nini? Je, moyo wetu umebeba utakatifu? Umebeba Matthew 5 verse 8, heri wenye moyo misafi maana hao ndio watamuona Mungu. Je, moyo wako umebeba nini? Moyo wangu umebeba nini tangu tumboni? Unaweza kusoma tafadhali?
Marko Mtakatifu 7:21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. 23. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Ya hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema, rejelea tena hiyo sentence ya kwanza, ndani ya moyo
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya,
mpaka hapo. Mungu anasema ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu hutoka mawazo mabaya. Matthew 5:8 Yesu anasema heri wenye moyo msafi maana hao ndio watamuona Mungu. Lakini moyo wako na moyo wangu, kile ambacho kinatoka kwa mioyo yetu si vitu visafi. Mawazo mabaya yanatoka kwa mioyo yetu, usherati unatoka kwa mioyo yetu, nini nyingine?
wizi,
Wizi unatoka kwa moyo wetu, uuaji unatoka kwa moyo wako na wangu, uzinzi unatoka kwa moyo wako na wangu, tamaa mbaya zinatoka kwa moyo wako na wangu, uovu unatoka kwa moyo wako na wangu, udanganyifu unatoka kwa moyo wako na wangu, ufisadi unatoka kwa moyo wako na moyo wangu, wivu unatoka kwa moyo wako na moyo wangu, matukano yanatoka kwa moyo wako na wangu, kiburi kinatoka kwa moyo wako na wangu, upumbavu unatoka kwa moyo wako na wangu.
uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
Huu moyo, Yesu anasema moyo ambao unafaa muone Mungu si huu wa Mark 7 verse 21. Yesu anasema moyo ambao unafaa muone Mungu ni wa Matthew 5:8.
Moyo msafi ambao hautoki kiburi, hautoki usherati, hautoki, hauna uchafu wowote. Huo ndio moyo Mungu anasema huu moyo ndio utamuona. Lakini mimi na wewe tukizaliwa, moyo wetu ni Mark 7 verse 21 mpaka 23. Mioyo yetu iko against the commandments of God. Yaani mioyo yetu tayari iko kinyume na amri za Mungu takatifu. Mungu anasema usiibe, ndani ya moyo wetu watoka wizi, twaiba. Mungu anasema usizini, moyo wetu wazini. So tayari moyo wako na moyo wangu uko against Mungu. Ndio maana Mungu anatuita children of disobedience, yaani watoto wa uasi, watoto wasiotii, yaani katika asili. Si eti mimi ni mtoto asiyetii nikiwa najua sitii. Mungu anasema hata kama haujui we bado ni yule hautii. Yaani hata mtoto mdogo hajui mema na mabaya, lakini yeye tayari hatii. So Mungu anaongea kuhusiana na nature yetu, asili. Hata kabla kujua good and evil nianze kutii, Mungu anasema hata kabla hapo wewe ni disobedience. Disobedient. Mimi ni disobedient mbele za Mungu. Sisi ni indiscipline mbele za Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. So wezaona venye hii holiness haitokani na wewe, haina issue yote na wewe ama na mimi, si concern yako wala yangu. Hauwezi toa holiness katika hii flesh, haiwezekani. Haiwezekani. Manake flesh huzaa flesh, na kitu ambacho kitatoa ni flesh. Flesh haiwezi toa holiness. Flesh haiwezi toa utakatifu. Na kutegemea flesh ili itoe utakatifu ni sawa na mtu amelaniwa huyo. Yote amtegemea mwanadamu amelaniwa. Wewe ni mwanadamu, wategemea wewe mwenyewe, wajitegemea mwenyewe. Mwanadamu anamtegemea mwanadamu mwenzake. Mwanadamu ategemea nafsi yako, umelaniwa. Na standard ya Mungu haitingishiki, haishuki. Venye Mungu ameiweka, without holiness haumuoni, bila utakatifu ni hapo ni hapo milele. Na mwanadamu haizi gonga hiyo. Maana nature yake tu akizaliwa, asili yake ni mbovu. Asili yangu ni mbovu. Watoto wa kutotii. So tukiangalia pia rejelea Matthew 5 verse 8. Matthew 5 verse 8.
Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 8. Ni heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Rejelea tena.
Ni heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Ya Mungu anasema hivyo, heri wenye mioyo misafi, na hiyo haitatingishika, haitabadilika. Na mwanadamu hana huo moyo msafi. Weza angalia kitabu cha Job, Job 14 verse 4.
Ayubu 14 mstari wa 4.
Ya
Ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka katika kitu najisi?
ni nani awezaye? Ni nani awezaye? Ukiona Biblia ina question mwanadamu, inasema ni nani awezaye, ina maana ulimwengu wote uko chini ya hiyo kipimo. Nani awezaye? Ni mwanadamu gani awezaye kutoa kitu kisafi kwa kitu ambacho ni kichafu? Weza rejelea?
Ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka katika kitu najisi? Hakuna awezaye.
Ya, hiyo ni kipimo ambao Mungu ameweka. Hiyo kipimo ambao Mungu ameweka. Mungu anasema hakuna mwanadamu mchafu anayeweza kutoa kitu kisafi. Hakuna mwanadamu. Na Matthew 5 verse 8 Mungu anasema heri wenye moyo safi,
Maana wao watamuona Mungu.
maana hao watamuona Mungu. Asante. So Moyo lazima uwe msafi ndio muone Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15, matendo mpaka yawe masafi ndio muone Mungu. Yule aliyewaita ni mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu kwa mwenendo wenu wote. Na hapo twaulizwa swali na Mungu, anasema basi ni nani, kupitia Ayubu, ni nani aliyezaliwa na mwanamke, ukianza 1, anaweza kutoa kitu kisafi kwa kitu kichafu? Moyo wa mwanadamu ni mchafu, na Mungu anasema hakuna hata mmoja, hakuna awezaye. So hauwezi kutoa utakatifu, hauna moyo msafi, hauwezi kutoa moyo msafi. So neno la Mungu limekufunga, limenifunga, na standard ya Mungu kipimo kitabaki pale pale. Moyo lazima uwe mtakatifu na matendo lazima yawe matakatifu, ndio nimuone. Na nikiangalia moyo wangu, ukiangalia moyo wako tangu tumboni ni mchafu, uko na uzinzi, chuki, hasira, faraka, yani yavunja ile amri za Mungu. Usizini, moyo wazini. So Mungu akiangalia moyo wa mwanadamu anaona ni mchafu. Alafu Ayubu anarejelea tena, anasema basi ni nani anaweza toa kitu kisafi kwa kitu ambacho ni kichafu? Anasema hakuna hata mmoja. Ulimwengu mzima tangu uanze hakuna hata mtu mmoja aliwahi kutoa kitu kisafi kwa mwili wake isipokuwa Yesu Kristo. Na Yesu si mbegu ya mwanaume, Yesu ni mbegu ya Roho Mtakatifu. So wote waliozaliwa wote ni wenye dhambi 100%. Yaani wote wakizaliwa wanafaa ingie jehanamu, na hakuna mtu anaweza toa kitu kisafi isipokuwa Kristo Yesu. So hapo ndio huko, hapo ndio huko. Yeah. Hakuna hata mmoja. Ina maana wote wakizaliwa destination yao ni ziwa la moto. Wakiwa duniani wako kinyume na sheria ya Mungu kwa sababu ya neema na rehema za Mungu. Yeah. Na standard ya Mungu haita change. Haita change. Halafu niambie ni wapi sasa utataka kujitegemea na mawazo yako, ila tu kusikia sauti na kuona kile ambacho Mungu anakufunulia katika somo hili na kuliamini kabisa na kuokolewa. So ukiangalia Romans, samahani, Job 25, acha tumalize na Ayubu kwa sababu tuko na kwa Ayubu. Job 25 verse 5 and 6.
Ayubu 25 mstari wa 5 hadi wa 6. Ikiwa hata mwezi si mwangafu, nazo nyota si safi machoni pake.
Ya nyota venye zinang'aa usiku, nyota zinang'aa kweli. Zingine wanikiomba wanaangalia nyota, siombi kupitia nyota, lakini ukiinua kichwa juu ikiwa mlilia Mungu, ona nyota zinang'ara. Mungu anasema matendo ya mwanadamu hayang'ari hata zaidi ya hiyo nyota. Mwanadamu ana matendo ya kung'ara kama nyota, lakini Mungu anasema pia kwa hiyo nyota kwake haijang'ara. Ni tendo gani ambalo mwanadamu lazima ajitahidi ajifanye ling'are kupitia nyota? Hawezi. Nyota inang'ara zaidi. Nyota ni sawa na jua. Jua ni kwa sababu imeshuka chini. Hivyo ndo wanasayansi wanatueleza na tunaamini ni kweli. Naamini ni kweli. So hili jua kuliangalia yenyewe ni shida. Ukiliangalia kwa muda mrefu wa kipofu. Yeah. So hili jua lenyewe linang'ara, ng'ara kabisa. Mungu anasema hilo jua ama hiyo mwezi ama hiyo nyota kwake haing'ari. Na mwanadamu ili aingie mbinguni lazima ang'are zaidi ya jua na zaidi ya mwezi. Ndio maana anatumia huo mfano hapo. Endelea.
Mstari wa 6. Sembuse mtu ambaye ni funza,
Sembuse mtu ambaye ni funza,
binadamu ambaye ni buu tu.
binadamu ambaye ni buu. So hivyo ndio afanye jione. Buu anataka kwenda paradiso afanye nini? Mungu hataki mabuu paradiso. Mungu hataki mabuu paradiso, na mimi ni buu, wewe ni buu. Mungu akiangalia mwanadamu anaona buu.
Mungu akiangalia mwanadamu anaona funza. Funza ni wale wanakula miguu, mikono. So Mungu akimwangalia mwanadamu anamwona mtu mchafu sana. Funza wao wanakuja wakati mazingira ni machafu. So Mungu anamwona mwanadamu anamfananisha na funza. Wewe ni funza, wewe ni buu, mimi ni funza, mimi ni buu. Hivyo ndio Mungu anasema. So hiyo perspective ndio Mungu anataka nijione na nikubaliane na Mungu. Niangalie ni maombi gani nitatoa kama funza ama buu, Mungu aweze kusikia. Funza, buu. Kusongea kwa Warumi, Warumi 3, naweza angalia mstari wa Warumi 3, acha tuanze 10.
Warumi 3 mstari wa 10. Kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja.
Ya kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja. Haki inaenda na utakatifu. Utakatifu ni moyo msafi, moyo ukiwa msafi, matendo ndio haki, doing what is right, yale ya nje. Holiness ndani ya moyo, righteousness ni kile ambacho nafanya. So kama una holiness, hawezi kuwa na righteousness. Kama wewe si mtakatifu kwa moyo, hawezi kuwa mwenye haki kwa matendo. So Mungu anasema hakuna mtu anatenda tendo jema, hakuna hata mmoja. Yaani matendo yako yote hakuna jema hata moja. Anasema no one is righteous, not even one. Ya, hii ni neno la Mungu. Mungu anajua mwanadamu. Mungu anamjua mwanadamu vizuri kupitia neno lake. Na mwanadamu anafaa ajifahamu vizuri na ajione venye Mungu anamuona. Halafu aone ni vipi anaweza kufikia hiyo holiness ili amuone Mungu. Ni vipi anaweza gonga hiyo kipimo cha utakatifu ili amuone. Kwa maana mwanadamu anafikishwa mahali anasema siwezi. Nifanye nini? Hapo ndio Mungu anafikisha mwanadamu. Lakini kama mwanadamu hajafikishwa hapo, ina maana hajaona. Abraham alipoambiwa atapata mtoto alikuwa 75. Hakupewa 75, alikuwa na nguvu. Sara pia alikuwa na nguvu. Alipofika 100, Sara 90. Uombe ya Sara imekufa, ana periods zimeenda. Abraham yuko hivyo. 0% ndio Mungu akapatiana. Bila nguvu ya Abraham, bila nguvu ya Sara. So Mungu hataki nguvu ya mwanadamu. Mungu ashare utukufu wake na mwanadamu. Hawezi share utakatifu na wewe na mimi. Lazima iwe 100% umejiona. Mungu akuonyeshe kupitia neno lake. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Nijione. Hivyo ndio Mungu anasema hakuna mwenye haki. Kiangalia verse 12,
Mstari wa 12.
11 ni sawa, 11, Romans 3:11.
Warumi 3:11. Hakuna hata mmoja mwenye ufahamu,
Hakuna hata mmoja. Mungu anasema hakuna hata mmoja mwenye ufahamu.
hakuna hata mmoja amtafutaye Mungu.
Hakuna hata mmoja anayemtafuta Mungu. So Mungu akikuangalia anaona umtafuti. Next, mimi vile vile.
12. Wote wamegeuka mbali, wote wamegeukia mbali, wote kwa pamoja hawafai. Hakuna atendaye mema, naam hata mmoja.
Ya hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema hakuna atendaye mema. Mungu akikuangalia anasema sioni mema yoyote kwako. Mungu anasema hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja. Hivyo ndio Mungu anasema. So ni mema gani ambayo unategemea? Mungu hataki nitegemee mema yote kwa sababu hauna mema. Sina mema. Mungu anasema nimeona matendo yako yote, sijaona mema hata moja. Na kipimo chake bado inakuwa vile vile. Standard ya God ni Unshakable, yani haitingishiki, iko tu pale pale. So ukiangalia verse 13,
Mstari wa 13, makoo yao ni makaburi wazi,
Mungu anasema koo zetu ni kaburi wazi,
kwa ndimi zao hufanya udanganyifu.
na kwa ndimi zetu, Mungu kila anaona kinatoka kwa ndimi ni udanganyifu,
Sumu ya nyoka iko midomoni mwao.
na kile ambacho kinatoka kwa midomo yetu ni sumu ya nyoka. Hivyo ndo Mungu anasema. So ukiangalia 23,
Mstari wa 23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mungu anasema wote. Mungu anasema wote wametenda dhambi, wote. Uko hapo chini ya wote. Wewe umetenda dhambi. Mungu amesema wote. Next statement anasema wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana wewe umepungukiwa, mimi nimepungukiwa. Hatuwezi kutoa utakatifu kwa kitu ambacho kimepungukiwa tayari. So Mungu amepima ulimwengu mzima, amepima ulimwengu mzima, akatambua kwamba ulimwengu umepungukiwa, matendo yako yote yamepungukiwa, matendo yangu yote yamepungukiwa. Na Mungu anasema ni lazima tuwe na matendo matakatifu, ni lazima tuwe na moyo mtakatifu ili tuweze kuingia patakatifu pa patakatifu, ambapo ni paradiso, ili tuweze kumwona Mungu. Na hiyo ndio standard ya Mungu, hiyo ndio measurement ya Mungu. Hiyo ndio measurement ya Mungu mpendwa. Hiyo ndio kipimo ya Mungu. Ulimwengu mzima Mungu anachukua kabiro ama tape measure, anaipima ama plumb line, anaiweka kwa ulimwengu. Anasema sioni mtu ambaye anafaa hapa. Sema kila mmoja amegeukia njia yake. Anaipima. Anasema matendo yao yote yote ya haki, anasema ni tambara chafu. So mwanadamu akishikilia tambara lake chafu ili aingie paradiso hawezi, kwa sababu matendo yake yote ni matabara machafu. Na huwezi kuwa na tambara chafu umelizuia ili likuingize paradiso. Ni nini wakitegemea? Nini wategemea? Wailalia ama wainamia ili kuingize paradiso? Tegemea matendo. Mungu anasema matendo ni machafu na hakuna kitu kichafu kinaingia paradiso. Ukitegemea moyo wako, Mungu anasema mwanadamu moyo wake amezaliwa nao ni mchafu, hata hataki kuona. Ndani kutoka usherati, uzinzi, chuki, faraka, hasira, kiburi, wivu, hayo yote yanatoka kwa moyo. Anasema hata sitaki kuona. So hakuna chochote. Na hizo ndio vipimo viwili Mungu ameweka: matendo matakatifu, waraka kwanza wa Petro 1:15, na moyo msafi, Matthew 5:8. Matthew 5:8. Hiyo ndio kipimo ya kuingia mbinguni. Na ukijiangalia, nikijiangalia, hatuna qualification. Ukiangalia Isaiah 51, samahani, Isaiah 54 verse 6. Isaiah 54 verse 6.
Isaia 54 mstari wa 6, Bwana atakuita urudi kana kwamba ulikuwa mke aliyeachwa.
Isaiah 64 verse 6.
Isaia 64 mstari wa 6, sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi,
Mungu anasema sisi sote, elewa hiyo statement, anasema sisi sote, yani wewe ukiwa hapo, mimi nikiwa hapo, tumekuwa kama
kama mtu aliye najisi,
mtu aliye najisi ni mtu mchafu. Endelea.
nayo matendo yetu yote ya uadilifu ni kama matambaa machafu.
Yaani matendo yetu yote, matendo yetu yote ya uadilifu, yaani matendo yetu yote ya haki, matendo yako yote mazuri, Mungu anasema ni kama tambara chafu.
Tambaa. Sisi sote tumesinyaa kama jani,
Sisi sote tumesinyaa kama jani,
na kama upepo waovu maovu yetu hutupeperusha.
na kama Upepo
Maovu yetu hutupeperusha.
maovu yetu tupeperusha. So hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema angalia matendo yako. So tubu katika matendo yako, kwa maana matendo yako ni machafu, matendo yangu ni machafu. So Mungu anasema tubu katika matendo yako, tubu. Usitegemee tendo lako lolote lile, maana hilo tendo ni chafu, hilo tendo ni tambara bovu. Ukilining'inia ili likupitishe mpaka paradiso, Mungu anasema hapana, nimelikataa. Vile Mungu alivyomkataa Esau, alisema nimemkataa Esau. Vile Mungu alivyomkataa watoto wa Jesi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, walikuwa saba. Aliwakataa wote isipokuwa Daudi. Akamkubali Daudi. Vile alimkataa wa kwanza, alimkataa wa pili, akamkataa wa tatu. Ndio Mungu anakataa. Vile alikataa sadaka ya Kaini, akasema hii siitaki, na Mungu akasema haitaki na haitaki. Hivyo ndio Mungu amekukataa, hivyo ndio Mungu amenikataa. Matendo yako amekataa, moyo wako ameukataa. Na anasema kipimo chake ni pale pale. Lazima utakatifu kwa matendo, lazima utakatifu kwa moyo, kwa nafsi, ndio tumuone. So mwanadamu anayekuwa chini, na chini, waekwa chini na hili neno. Kwa hivyo ndio Mungu anasema. So ni nini wategemea ili uokolewe? Ni nini waweza tegemea ili uokolewe? Iko?
Kazi ya msalaba.
So acha tuombe, alafu tuangalie kazi ya msalaba. Manake kama umekubaliana na Mungu kwamba mi kweli hakuna chochote, sina any qualification. So acha tuombe kile ambacho Mungu atakufunulia, akupe imani ili uweze kuamini. Na tamuomba Yesu anayekaa mkono wa kuume wa Mungu atuhurumie, apatie ufunuo wa ile kazi alifanya, na atakapokuonyesha, na najua atakuzungumzia sahihi, maanake ni mwaminifu. Atakapokuzungumzia, shikilia hiyo peke yake na uamini hiyo peke yake. Venye atakuzungumzia, ule ufunuo atakufunulia. Acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, kweli mwanadamu hawezi kuwa na matendo matakatifu na hawezi kuwa na moyo mtakatifu. Mungu, tumeona hilo. Mungu, kweli mimi nimekubali. Wapendwa wengine Bwana, tumekubaliana na neno lako Bwana kwamba Mungu, hatuna qualification ya kukuona Bwana. Mungu, tunaomba tu tuhurumie Bwana. Mungu, tunaomba tu utusamehe Bwana. Mungu, tunaomba tu Yesu uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, utupatie ufunuo au ule utakatifu, ile kazi uliyotufanyia, ili tuweze kuiamini Bwana, ili iwe wokovu katika nafsi zetu Bwana. Yesu, naomba tufunulie. Neno kamfunulie, neno kamfunulie Sam. Tafadhali Yesu Kristo unayebatiza na Roho Mtakatifu, wacha iwe siku ya wokovu katika nafsi zao Bwana. Najua unanisikia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua utajibu. Najua umejibu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini.
Amen.
Amen. Sawa. So baada ya hayo mwanadamu akawa hawezi. Acha tuangalie Warumi. Warumi 5. Warumi 5, weza angalia mstari wa 8.
Warumi 5 mstari wa 8.
Weza anza 6 kwanza. Warumi 5 mstari wa 6.
Warumi 5 mstari wa 6. Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi.
Rejelea tena.
Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu,
Mungu anasema hata tulipokuwa dhaifu. Dhaifu ni nimeona asili yangu, umeona asili yako, umeona moyo wako hauna utakatifu, umeona matendo yako hayana utakatifu, na hizi ndio qualification za kumuona Mungu, na umetambua kwamba mimi ni mdhaifu, umetambua wewe ni mdhaifu. Mungu anasema nini? Rejelea tena Mathayo 5 mstari wa 6.
Mathayo,
Samahani, Warumi 5 mstari wa 6, samahani.
Warumi 5 mstari wa 6. Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi.
Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, ulipokuwa dhaifu hauwezi, ulipokuwa dhaifu umepungukiwa, ulipokuwa dhaifu, Mungu anasema Kristo alifia wenye dhambi. Wakati gani Yesu anatufia? Ni wakati sisi ni wadhaifu. Ni wakati wewe ni mdhaifu, mbona udhaifu wako kwamba hauna utakatifu kwa matendo, hauna utakatifu kwa moyo, na hizo ndio qualifications za Mungu, ili uwe nazo uende kumwona Mungu, na hauna na huwezi kutoa. Ulipokuwa mdhaifu, katika huo udhaifu kwenda mbele za Bwana, mwambia Bwana, sina, siwezi, mimi ni mdhaifu Bwana. Mungu anasema katika huo udhaifu ndio Kristo alifia mwenye dhambi. Katika huo udhaifu ndio Kristo alikufilia. Katika huo udhaifu. So nisijaribu kutengea, wewe ni mdhaifu, ni mdhaifu, ni mdhaifu. Na Yesu hafii wale ambao si wadhaifu. Wale ni wadhaifu ambao wameona qualifications za Mungu na wamejiangalia kwa neno la Mungu. Wameona sina, siwezi, hata niachwe billion years hapa sitaweza. Katika huo udhaifu nifanye nini? Mungu anasema tulipokuwa wangali wadhaifu ndio Kristo alifia wenye dhambi, wewe na mimi. Weza soma verse 6.
Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi.
Yeah, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Personal. Ni wewe personal. Yesu akitoa roho, anatoa roho kwa sababu yako wewe Sam na Ann. Yaani ni wewe ndio unafanya roho ya Yesu Kristo itoke ili deni lako la dhambi lilipwe. Ni wewe. Weza soma verse 8, Romans 5:8.
Mstari wa 8, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa ngali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Tulipokuwa wangali wenye dhambi. Wenye dhambi ni watu ambao ni sisi hapa tuingie jehanamu. Lakini Mungu anasema tulipokuwa katika hiyo hali ndio Kristo Mungu alimtoa akafa kwa ajili yako. Hivyo ndio Mungu anasema. Yesu akifa tulikuwa katika state gani? Ulikuwa katika condition gani? Yesu akifa condition yako ni mwenye dhambi. Ile hali ambayo ulikuwa Yesu Kristo akifa ni hii hali ya wenye dhambi. Rejelea mara ya mwisho tafadhali.
Mstari wa 8, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Yeah, tulipokuwa tungali wenye dhambi, tungali wenye dhambi, ndio Kristo alikufa. Waelewa? Yesu alifia wewe kwa sababu wewe ni mwenye dhambi mbaya na mchafu mbele za Mungu, ndio akawa anafia hiyo dhambi yako na hii dhambi yangu, ili tusidaiwe hiyo dhambi tena mbele za Mungu, ili usidaiwe tena hiyo dhambi mbele za Mungu. Hiyo ndio kifo cha Yesu Kristo. Hiyo ndio kifo cha Yesu. Wewe ndio ulitoa roho ya Yesu Kristo. Roho ya Yesu Kristo ikitoka ni mzigo wako wa dhambi walipwa mbele za Mungu. Ya, zamani watu walikuwa wakiwa na dhambi ndani ya mioyo na katika matendo, walikuwa wanaenda kuchukua mwana kondoo, lazima kuwe na offering.
Hata tuangalie Leviticus 4. Leviticus 4 verse 27. Leviticus 4 verse 27. Ukifika tu unaweza kusoma tafadhali.
Mambo ya Walawi 4 mstari wa 28 27.
27.
Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yoyote ya Bwana, yeye ana hatia. Ana hatia. 28. Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda, ni lazima alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi aliyotenda.
Ya, waona hapo mpaka hapo. Mtu alikuwa akiwa na dhambi na akitenda dhambi atakuwa na hatia, atakuwa guilty before God. So wewe na mimi sisi ni guilty before God tangu tumboni. Wewe una hatia, mimi nina hatia tangu tumboni. Wewe ni mwenye hatia mbele za Bwana, umevunja amri zake tangu tumboni, na hata katika matendo tumevunja. So mimi na wewe tuko na hatia. Mungu anasema ilikuwa ni lazima aende akachukue mbuzi jike, mbuzi jike, aje na mbuzi jike. Kwa nini mbuzi jike? Mungu anasema huyu mbuzi jike atakuwa sadaka ya matoleo kwa ile dhambi yake. So alikuwa anatoa sadaka. Na nimezini, nimetambua nimezini, nimeacha kosa la kuzini, nimetubu, nimewachana nayo, nimeenda nimechukua mbuzi jike, nimekuja naye, nimeweka mikono kwa kichwa cha huyu mbuzi jike, Leviticus 16:21, 20, 21 na 22. Nimeweka mikono, nimekiri, nimezini. Nimeweka mikono, nimezini. Dhambi ya kuzini imetolewa kwa tendo langu, matendo yangu, imewekwa kwa kichwa cha yule mbuzi, imewekwa kwa kichwa cha yule mbuzi. Alafu sasa mbuzi anakuwa mzinifu. Mbuzi hapo alikuwa mkamilifu, lakini sasa mbuzi anakuwa mzinifu. Wewe na mimi hatuhesabiwi dhambi ya uzinifu, kwa sababu tulipoleta ile sadaka ya mbuzi ilikuwa sadaka ya matoleo, sadaka ya dhambi. Ile dhambi nimeweka mikono kwa kichwa cha mbuzi, nimesema lile kosa, nimekiri, nimeungama ile dhambi kwa imani, imeenda kwa ule mbuzi. Mbuzi sasa si mkamilifu, mbuzi ni mzinifu. Mbuzi namchukua namchinja, damu ikimwagika fwa, ile dhambi ya uzinifu ambayo imetolewa kwangu ikawekwa, imetolewa kwako pia ikawekwa kwa mbuzi. Ile damu ikimwagika, Mungu akiona damu, ile dhambi yaoshwa. Mbuzi akifa, mshahara wa ile dhambi ambayo nimeitenda, mbuzi akifa inalipwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ya mbuzi inakuwa imelipa deni langu la dhambi. Natoka kwa kuhani mkuu nikiwa mtakatifu. Natoka nikisema dhambi yangu nimesamewa. Hata nikifa leo naenda kwa kifua cha Abrahamu. Hiyo ndiyo standard ambayo Mungu alikuwa ameweka. So waweza angalia Leviticus 16, Leviticus 16 verse 20 na 21.
Mambo ya Walawi 16 mstari wa 20 mpaka 21. Haruni atakapokuwa amemaliza kufanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu patakatifu, hema la kukutania na madhabahu, atamleta mbele yule mbuzi aliye hai. 21. Ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kuungama juu ya uovu wote na uasi wa Israeli pamoja na dhambi zao zote, kisha kuziweka juu ya kichwa cha huyo mbuzi.
Yeah. So mkono weka mikono kwa ile sadaka ya dhambi, alafu unaungama. Ni kuungama. Kuungama na eka dhambi, uasi, makosa. Dhambi lile tulirithi kutoka kwa Adamu.
Uasi ni uvunjaji wa sheria. Makosa ni yale pia tunafanya. So hizo zote zinachukuliwa zinawekwa juu ya kichwa cha yule mbuzi. Mbuzi anakuwa sadaka ya dhambi, sadaka. Yaani ni kama fine, walipa fine. Umeasi, umeshikwa, umewekwa gerezani, fine ngapi? 100,000. Mimi nimetafuta 100,000, imelipwa. 100,000 ikilipwa watolewa. Ile 100,000 ni sadaka ya ile hatia uliyoifanya. So Mungu alikuwa ameweka hivyo. So tulipokuwa wenye dhambi, Mungu mwenyewe, Yohana 3 mstari wa 16, Mungu akakutolea sadaka wewe personal. Mungu akakutolea sadaka personal. Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu alikupenda akijua wazi hawezi kufikia ile kiwango cha utakatifu amekiweka kwa moyo na katika matendo, lakini Mungu akakupenda. Uone kwa nini Mungu anakupenda? Ni kwa sababu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alitupenda na Kristo akafia wenye dhambi. Mungu anakupenda kwa sababu haujafikia kipimo cha ule utakatifu na hawezi kufikia katika moyo na katika matendo. Mungu anajua huyu mwisho wake ni katika ziwa la moto, lakini Mungu anasema nimempenda. Alafu vile vile kama kwa mambo ya Walawi, mtu alikuwa akikosa anatoa sadaka ya dhambi. Mungu anakupenda, hauna sadaka bora zaidi. Yeye anachukua sadaka bora zaidi ya mwanawe wa pekee anakutolea. Mungu anakutolea sadaka. Mungu anakulipia faini. Mungu anakulipia faini yako na faini yangu ya dhambi. Ni sawa uko na umeshikwa, umekuwa gerezani, umefanya makosa mingi sana, kiwango kikubwa sana, bilioni kama 9 ama 10 zinahitajika, bilioni. Familia ina pesa, wewe una uwezo, taka hapo. Alafu Mungu ni mfano, Mungu ashuke alipe maradufu. Ni ngapi? Ni 10. Mungu alipe 20. Mungu alipe 20 bilioni, milioni 20 akulipie, akwambie uko huru. Ile kosa lako amekulipia times 2. Ni hivyo hivyo na hapo sasa. Vile nitakuwa nikitoka jela kwa sababu faini imelipwa, ni hivyo hivyo deni lako la dhambi na langu la dhambi, Mungu anamtoa Yesu Kristo. Yesu anakuwa dhabihu, Yesu anakuwa sadaka kwa ajili ya ile dhambi uliyoitenda mbele za Bwana. Yesu anakuwa sadaka. Ndio maana inasema Mungu aliupenda. Endelea tafadhali.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili kila mtu amwaminie, amwamini nani? Yesu Kristo. Kwa swala la dhambi na swala la kuwekwa huru katika ile damu iliyovuja kwa mwili wake pale msalabani, pale kwa Herode, pale kwa Pilato na kote hapo, iliyo dhambi yoshwe. So Mungu ndio anatoa sadaka ya dhambi. Kwa nini Mungu anatoa sadaka ya dhambi? Uko na dhambi, niko na dhambi. Hatuwezi kufikia kipimo cha utakatifu wake. So Mungu anatoa sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi ni Yesu Kristo. Mungu anakutolea wewe sadaka yako ya dhambi. Hizi ndo dhambi zake. Mungu anaziona, anazijua hizi ndo zako. Anatoa sadaka kwa hizo dhambi. Na anakuambia uamini sadaka ameitoa, dhambi zako zioshwe, dhambi zako zisamehewe. Waweza angalia pia Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21.
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 21.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika yeye.
Weza regelea tena
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi.
mpaka hapo. Mungu alimfanya yeye. Mungu alikupenda, alinipenda, uko na dhambi, niko na dhambi. Mungu akatoa sadaka ya dhambi ambayo ni Yesu Kristo, takatifu na bila dhambi, bila mawaa, bila chukizo, bila kunyanzi. Mungu akatoa sadaka ya Yesu Kristo. Ukawa uko wewe na sadaka ambao haina dhambi, sadaka takatifu. Mungu akachukua dhambi zako kwa pamoja. Mungu akachukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu akamfanya Yesu asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi. Mungu anachukua wapi dhambi ndio amfanye Yesu kuwa dhambi? Kwako. Kwako. Manake Yesu hawezi fanyika dhambi kama wewe hauna dhambi. Yeye hakuwa na dhambi, inamaanisha wewe ndio ulikuwa na dhambi na Mungu akasimamisha Yesu asiyekuwa na dhambi na wewe uliye na dhambi. Mfano mzuri, Yesu akiwa anahukumiwa na Pilato, mbele ya Pilato na mbele ya wanadamu, ule wote ulikuwa mkono wa Bwana. Barabas anayekuwa Yesu Kristo anayekuwa Barabas ana dhambi. Wewe ni Barabas, mimi ni Barabas. Wewe ni kivuli cha Barabas 100% bila kuondoa hata moja. Mimi ni kivuli cha Barabas 100% hata kuondoa hata moja. Huwezi simamishwa na Yesu wewe uwe hauna hatia. Wewe uko na hatia mbele za Yesu. Mimi niko na hatia nikisimamishwa na Yesu. Mungu anafanya nini? Hatia za Barabas Mungu anaziweka kwa nani? Yesu Kristo. Barabas anaenda huru, Yesu anaenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huo ndio upendo wa Mungu. Hiyo ndio Mungu anakuitia, hiyo ndio salvation. Hiyo ndio wokovu. Najiona Baraba nikiwa nimepimwa na Yesu Kristo, na Mungu anasema amechukua uovu wa Baraba akaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Vile vile kuhani alikuwa anaweka mikono juu, alafu anaungama, alafu dhambi zinatoka kwa Wanaisraeli, uasi na machukizo na makosa yanaenda kwa kichwa cha ule mbuzi. Hiyo ndio kazi Mungu mwenyewe alifanya. Kwa nini Mungu anafanya? Anajua mwanadamu anaweza kosea. Mimi nikiamua ni transfer dhambi zako kwa Yesu nitakosea. Lakini Mungu anasema yeye mwenyewe, yeye asiyekuwa na dhambi Yesu Kristo, mimi na yeye tuko na dhambi. Mungu anaingia katikati, anachukua hizi dhambi zako na zangu zote, anaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu anasema ziko hapa. Huyu ambaye hakuwa na dhambi, Mungu anasema sahihi yuko na dhambi, ili huyu aliyekuwa na dhambi sasa asiwe na dhambi, awe na haki ya Mungu na utakatifu katika Kristo Yesu. Hiyo ndio Injili. Hiyo ndio Injili. So hiyo ndio Mungu anataka uone. Yeye asiyekuwa na dhambi alimfanya kuwa dhambi. Nani alikuwa na hizi dhambi? Mimi. Wewe ndio ulikuwa na hizo dhambi. Na Mungu amezichukua akamfanya nani? Kristo. Ni sawa na uko na mzigo wa takataka. Watu wa matakataka wakija, wakichukua ule mzigo wakiondoka nao, bado wabaki na mzigo wa taka. Haubaki na furushi la takataka, kwa sababu kuna mtu ambaye amekuja kuchukua hizo taka zote na akaenda nazo. Kama hapa mfano tunaweza kubaliana nyumbani, uko na taka, nije kwako nikutembelee ndio taka, sasa uko na taka, alafu tuko tu hapo, mtu ataka aje umlipe achukue aondoke, alafu nikuulize uko na taka, utaniambia? Utaniambia huna taka. Kwa nini? Waamini mtu ataka amefanya nini? Amezichukua. So how much more Mungu ambaye anasema amechukua dhambi zako akaziondoa akaziweka kwa mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Akasema yeye asiyekuwa na dhambi sasa yuko na dhambi. Je, yeye aliyekuwa na dhambi na yeye asiyekuwa na dhambi, huyu asiyekuwa na dhambi sawa na huyu yuko na dhambi, elewa, huyu yuko na dhambi, huyu hana dhambi. Huyu yuko na dhambi kwa sababu yuko na, huyu hana dhambi kwa sababu ha. So inakuwaje sasa yule asiyekuwa na dhambi amefanyika dhambi? Yes.
Sasa inamaanisha yule aliyekuwa na dhambi sahi hana dhambi. Yes. Hivyo ndio Mungu anaeleza. Yesu akifanywa dhambi na Mungu hakuwa na dhambi. Ina maana hiyo dhambi ni yangu na ni yako. Aliyekuwa asiyekuwa na dhambi sasa akiwa amefanyika na dhambi, basi inamaanisha yule aliyekuwa na dhambi hana hiyo dhambi tena. Niko na hii saa. Sawa? Niko na hii. Na tuseme ulimwengu mzima iwe tu hii peke yake. Mtu aje aichukue. Mtu ambaye ana saa, mimi niko na saa. Na ni peke yake ulimwengu mzima, ni mfano tu, ziko nyingi, ni mfano. Alafu itolewe hapa, mimi nina saa, yeye hana. So yule ambaye ako na saa ni mimi, na yule hana saa ni yeye. Mtu aje afungue hii saa ampate yule ambaye hakuwa na saa, basi inamaanisha yule ambaye aliyekuwa na saa sahi hana saa. Ni hivyo, ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Unapoamini kwamba wewe ndio ulikuwa na dhambi na Yesu hakuwa na dhambi, na unapoamini sasa mimi yule ambaye hakuwa na dhambi sasa inaamua Mungu amemfanya kuwa na dhambi, najua tu wazi kabisa hiyo dhambi haikutoka mahali pengine isipokuwa kwangu na kwako, na ikiwa imetolewa basi inamaanisha wewe hauna nini? Hauna dhambi. Isome tena Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 5:21. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika yeye.
Umeelewa nini mpaka hapo? Mungu anakuzungumzia nini ndani ya moyo? Nini unaamini ndani ya moyo wako? Huu ni wakati wako.
Niongee ama niseme?
Mtu yote ambaye uko tayari.
Mimi kitu ambacho Mungu ananionyesha hapa,
Unaweza pandisha sauti tafadhali?
kitu ambacho Mungu ananionyesha hapa kuanzia tulipoanza kwanza, niliona kwamba kukaa kwangu kwa dunia hii ni huruma za Mungu na upendo wa Mungu, maana ningekuwa nimezaliwa tu na kuwekwa jehanamu, lakini mpaka sasa hivi ameniacha, inaonyesha huruma zake na upendo wake kwangu. Na chengine ambacho nimesoma ni kwamba mimi hakuna kitu chochote kisafi kinaweza kutoka kwangu, hata nijaribu vipi siwezi, na hakuna chochote ambacho Mungu anahitaji kutoka kwangu. Hakuniangalia mimi ndo amtume Kristo. Ninaamini ya kwamba wakati wake ulipofika, yeye alimleta Yesu Kristo, licha ya kuwa nilikuwa bado niko katika dhambi zangu na nilikuwa bado mimi tu ni muovu. Na kitu ambacho naamini tena, Yesu Kristo ni mwanakondoo, kama vile mtu wa kitambo alikuwa akitenda dhambi anamtoa mwanakondoo na dhambi zake zilikuwa zinahamishwa juu yake. So naamini ya kwamba hii kazi ambayo Mungu ameifanya kwa Yesu Kristo kwa ajili yangu ni kamilifu, kwa sababu Mungu hawezi akawa na upungufu kwa njia yoyote ile. Kazi ya kuhamisha dhambi kwangu akiweka kwa Yesu Kristo ilikuwa kazi kamilifu 100%. Na damu ilimwagika, na ndani ya hiyo damu ambayo imemwagika kulikuwa na uhai wa Yesu Kristo ambao ililipa mauti yake, alilipa ile deni ambayo ilikuwa anadaiwa, na katika hiyo damu dhambi zangu zikaoshwa. Hicho ndio kitu ambacho nimeelewa mpaka sasa hivi katika ile andiko.
Naweza eleza umeelewa nini Sam?
Nimeelewa kwamba mimi ni mwenye dhambi tangu kuzaliwa na sina njia nyingine ya kujitoa dhambi zangu ila tu niamini tu. Hapa nahitajika imani ndio niweze Kwa haki ya Mungu. Ni kwamba Yesu amechukua dhambi zangu, sina dhambi zangu tena.
Leo naamini. Hauna shaka na hiyo.
Sina shaka na hilo kwamba sina dhambi, kwamba Yesu amechukua dhambi zangu.
Hiyo umeelewa hivyo.
Hilo nimeelewa.
Amina, ni hivyo. So ukiangalia waraka wa kwanza wa Petro 2, waraka wa kwanza wa Petro 2:24,
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake.
Ya yeye mwenyewe Mungu baada ya kuchukua dhambi kutoka kwako na kuziweka kwa Yesu, yule asiyekuwa na dhambi sasa na dhambi, ili yule aliyekuwa na dhambi asiwe na dhambi, amwamini Kristo. Yesu akawa anasema yeye mwenyewe, Yesu anasema nimezibeba kwa mwili wangu. Yesu anasema dhambi zako nimezibeba kwa mwili wangu. Mungu amezichukua ameziweka. Yesu ana confirm, anasema nimezibeba. Yaani mahali dhambi zako zimewekwa, Yesu ana confirm, anasema nimeziweka kwa mwili, ziko kwa mwili wangu. Ina maana sasa mahali Mungu alifanya yule aliyekuwa na dhambi akachukua kwake, akamfanya yule asiyekuwa na dhambi awe dhambi. Sasa yule aliyekuwa hana dhambi sasa akawa amefanywa dhambi, anasema nimeziweka, nimewekewa hizi dhambi kwa mwili. Sasa yule ambaye aliyekuwa na dhambi sasa hana dhambi. Yule aliyekuwa na dhambi na yule ambaye hakuwa na dhambi ni Yesu Kristo. Mungu akasema naingia katikati hapa. Wewe ambaye uko na dhambi na Yesu ambaye hana dhambi. Mungu anachukua yule aliyekuwa na dhambi, anachukua dhambi zake, alafu anaweka kwa yule ambaye hakuwa na dhambi. Sasa yule hakuwa na dhambi anakuwa na dhambi, na yule ambaye aliyekuwa na dhambi hana dhambi, kwa sababu zile dhambi aliyekuwa nazo zimechukuliwa, zimekuwa kwa yule ambaye hakuwa na dhambi. Sasa yule aliyekuwa hana dhambi na sasa amekuwa na dhambi, anasema dhambi hizo zimekuwa kwa mwili wake. Hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anasema ziko hapa katika mwili. Ina maana mara kwanza zilikuwa katika moyo, na sasa zimetolewa ile ya Adam, Mungu ameiondoa akaiweka kwa Yesu Kristo. Yesu anasema iko kwa mwili wake. Waweza ianza tena tafadhali?
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake
Yeye mwenyewe, personal, Kristo mwenyewe, yeye mwenyewe. Haisemi wewe ulijaribu haisemi mchungaji, inasema yeye mwenyewe. Kumwamini Yesu ni kumwamini yeye mwenyewe alichukua. Ya kumwamini Yesu si kumwamini katika mind, ni kuamini ile kazi ambayo maandiko yanasema yeye mwenyewe alichukua. So kama naamini alinichukulia, afanye amini Yesu mwenyewe alinichukulia. Na niwe na imani kabisa Yesu mwenyewe personal alinichukulia na akakuchukulia. Ehe, endelea.
juu ya mti,
Baada ya kuweka kwa mwili wake, Yesu anasema alizipeleka juu ya mti
ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tupate kuishi katika haki.
ili kwamba tufe kwa mambo ya dhambi. Tufe completely kwa mambo ya dhambi. Yaani wewe na connection yako na dhambi iwe completely disconnected katika mauti ya Yesu Kristo. Yesu anakufa na dhambi zako na zangu. Akifa katika dhambi ni zako na zangu. Ile dhambi niliyorithi kwa Adam, Yesu akifa nayo, ina maana hata katika moyo wako hiyo dhambi imekufa. Yesu akifa na moyo wako wa dhambi msalabani, akifa Yesu, ina maana wewe pia na dhambi zako na zile njia maisha yako ya kale, Yesu anakufa na maisha yako ya kale, anakufa. Na moment akifa, ina maana hii kitu haita exist tena katika maisha yako. Mlevi akifa umuoni tena kinywa pombe. So Yesu anakufa na dhambi zako msalabani, anakufa vile vile na zangu.
Ili tufe kwa mambo ya dhambi na tuishi katika mambo ya haki.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mumeponywa.
Umepona kwa sababu Mungu anasema Yesu alipigwa. Yesu akipigwa, Mungu anasema hiyo ndio uponyaji wa moyo, wa mwili, wa nafsi. Kumbuka dhambi ndio inakuzuia. Dhambi ndio inakuzuia kumuona Mungu. Lazima moyo uwe msafi. Mungu anatoa hizo dhambi. Kwa nini anatoa dhambi? Ili uwe mtakatifu. Anazing'oa ili ubaki na moyo msafi, akupe moyo mpya. Anaziweka kwa Yesu. Zote anaziweka kwa Yesu Kristo. Yesu anakufa kwa mambo ya dhambi, wewe ufe kwa mambo ya dhambi, yani iwe full stop. Maisha yako ya kale iwe full stop pale msalabani. Uanze a new chapter katika maisha ya haki. Waweza soma Isaiah 53:6.
Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Bwana aliweka juu ya Yesu. So kumbuka tukisoma Yesu hana dhambi, hana maovu, lakini wewe uko na maovu, wewe uko na dhambi. Hilo andiko linasema naye Bwana alichukua uovu wako. Maovu ni yale tunatenda. Alichukua maovu yako yote akaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo, ili uwe hauna dhambi kwa moyo na hauna maovu kwa matendo. Yote akaweka kwa Yesu Kristo. Kumbuka kuna vitu viwili Mungu anatafuta. Ya kwanza Mungu anatafuta Matthew 5:8, heri wenye moyo msafi. Anaangalia moyo wako ni msafi, wangu ni msafi. Anachukua dhambi ya moyo, Mungu anaitoa. Yesu hana dhambi, anaiweka kwa Yesu Kristo. Yesu anakuwa na dhambi. Moyo wako unakuwa hauna dhambi kwa sababu Mungu ametoa dhambi yako ya moyo akaweka kwa Yesu Kristo. Anaangalia ili uingie mbinguni lazima uwe mtakatifu kwa moyo na katika matendo. Anaangalia matendo sasa ni machafu. Matendo ni maovu. Na anasema katika waraka wa kwanza wa Petro 1:15, kuweni watakatifu. Yeye aliyetuita ni mtakatifu, tuwe watakatifu kwa mwenendo wetu wote, matendo yetu yote. Anaangalia matendo, anasema huyu hawezi niona, anaitafia matendo. Isaiah 53 verse 6, naye Bwana aliweka juu yake Yesu maovu yetu sisi sote. Unabaki hauna maovu yoyote yale mbele za Bwana, na moyo wa dhambi hauna. Hivyo ndio maandiko yanasema. Naye Bwana aliweka juu yake Yesu Kristo maovu yetu sisi sote. So kumwamini Yesu ni kumwamini Mungu ameweka uovu wako kwa Yesu Kristo. Utatarajiaje kuingia mbinguni kama umwamini huyo ambaye yuko mbinguni? Utatarajiaje umwone yule mkombozi na wakati haujaamini yeye amekomboa katika dhambi? Sasa kile Mungu anakufunulia inafaa uamini na ubaki hapo. Na ubaki hapo. Na usonge mbele, usisonge tena nyuma, usonge mbele iwe wokovu kwa uwezo wa Mungu. So Wakolosai 3, samahani, Wakolosai 1 mstari wa 22. Wakolosai, hivi vitabu vya mwisho tuwe makini kupokea. Mungu anasema wale wanaomwamini na wale wanaopokea. Kuna kitu lazima upokee. Wale wanaopokea. So kuna kitu lazima upokee. Wakolosai 1:22 tafadhali.
Wakolosai 1 mstari wa 22
Waweza anza 21.
kuanzia 21. Hapo kwanza nyinyi mlikuwa mumetengana na Mungu
Hapo kwanza wewe na mimi tulikuwa tumetengana na Mungu
na mlikuwa adui zake katika nia zenyu,
na tulikuwa maadui. Umekuwa adui wa Mungu, nimekuwa adui wa Mungu katika mawazo yetu, katika maisha ambayo tumekuwa tukiishi, tumekuwa maadui. Endelea.
kwa sababu ya mwenendo wenyu mbaya.
Kwa sababu ya mwenendo, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya njia zetu mbaya, njia zako mbaya, umekuwa adui wa Mungu kwa sababu ya njia zako mbaya.
Lakini sasa
Lakini sasa,
Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo
verse 22, Mungu amekupatanisha wewe na mimi kwa njia ya mwili. Mwili si matendo, mwili. Mungu anatumia mwili wa Yesu Kristo, bali kuna damu, bali kuna mauti, mwili wa Yesu Kristo. Endelea.
kwa kupitia mauti,
Kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo,
ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu,
ili awalete nyinyi, mimi, mbele zake tukiwa watakatifu
bila dosari
bila dosari. Inamaanisha bila doa, bila doa mbele za Mungu, wala lawama.
wala lawama.
Katika mwili wa Yesu Kristo Mungu anafanya upatanisho. Mungu anakupatanisha wewe, ananipatanisha mimi kupitia mwili wa Yesu Kristo. Ndani ya mwili wa Yesu Kristo kuna damu, ndani ya mwili wa Yesu Kristo kuna mauti, ndani ya mwili wa Yesu Kristo kuna kufa na kuna ufufuo. Mungu anasema katika kufa kwa Yesu Kristo ili wewe upelekwe mbele zake mtakatifu. So nikiwa naamini Kristo alikufa, yafaa niamini alikufa ili uwe
Takatifu.
mtakatifu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. So ule utakatifu ambao Mungu ameweka kipimo cha mwanadamu, lazima awe mtakatifu. Hawezi kuupata kwa matendo, anaupata kwa imani kupitia kifo cha Yesu Kristo. Yaani anaamini Kristo ameuawa, kupitia kufa kwa Yesu Kristo, hiyo mauti ya Yesu yamemfanya yeye, yamempatia yeye utakatifu. Na yeye ni mtakatifu mbele za Bwana kwa sababu ya mauti ya Yesu Kristo. Hiyo ndio utakatifu kwa imani. Waibrania 10 mstari wa 10.
Waibrania 10 mstari wa 10. Katika mapenzi haya sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo aliyotoa mara moja tu.
Rejelea tena.
Katika mapenzi hayo
Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, sawa, ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe umuone, mimi nimuone, na hatuwezi kumuona tukiwa na dhambi. Mungu akaleta dhabihu, akatoa sadaka ya dhambi, akachukua dhambi zako na zangu akaziweka kwa Yesu Kristo, akazihukumu. Na kwa sadaka hii ya Yesu, Mungu anasema kwa dhabihu ambayo Mungu ameitoa imekufanya mtakatifu. Kwa dhabihu ambayo Mungu ameitoa, hiyo dhabihu ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo imekufanya mtakatifu. Hivyo ndio Waibrania 10:10 Mungu anakwambia. Waweza isoma tena?
sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu
Sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu
kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo
kwa njia. Utakatifu tuupata kwa njia, kwa imani, kwa njia ya sadaka ya Yesu Kristo
aliyotoa mara moja tu.
aliyetoa sadaka hiyo ya mwili wake mara moja tu. Rejelea mara ya mwisho.
Katika mapenzi hayo
Katika mapenzi hayo
sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu
sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu. Hiyo dhabihu ya Yesu Kristo kutolewa ndio imetutakasa dhambi kwa kumwagika kwa damu, dhambi imeoshwa na kutufanya watakatifu
kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo
kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo
aliyoutoa mara moja tu.
aliyeutoa mara moja tu. So Yesu Kristo alipotolewa na Mungu pale msalabani, ile dhabihu mara moja tu. Kwa njia hiyo dhabihu, kwa imani ya hiyo dhabihu, Mungu anasema ndio umefanyika mtakatifu. Mungu anasema hiyo ndio njia ya utakatifu katika moyo. Na utakatifu ukiumbika katika moyo, huo utakatifu ambao umekuwa kwa moyo, basi utazaa matunda nje. Sababu mabadiliko yanaanza ndani. Kikombe ndani kikisafishwa, nje nacho kitakuwa kisafi. Sivyo ndio Mungu anaongea kuhusiana na utakatifu.
Utakatifu mwanadamu hawezi. Mungu anatoa sadaka, anachukua dhambi, anaziweka kwa Yesu. Mungu anahukumu kila dhambi. Anahukumu kwa mwili wa Yesu, anahukumu, anahukumu, anahukumu. Yesu anamwaga damu. Hiyo damu inaosha kila aina ya dhambi. Mungu anasema kwa hii dhabihu yote akiamini basi atafanyika mtakatifu kwa ile njia ya dhabihu ya sadaka ya Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. So ukiona kitabu cha Isaia 40 mstari wa 2,
Isaia 40 mstari wa 2. Sema na Yerusalemu kwa upole, mtangazie kwamba kazi yake ngumu imekamilika, kwamba dhambi yake imefanyiwa fidia, kwamba amepokea kutoka mkononi mwa Bwana marudufu kwa ajili ya dhambi zake zote.
rejelea tena.
Sema na Yerusalemu kwa upole,
Mungu anasema sasa sema na Yerusalemu kwa upole. Sema na Yerusalemu kwa upole. Mungu anasema na wewe na nafsi yako na yangu kwa upole. Elewa?
mtangazie kwamba kazi yake ngumu imekamilika,
Mtangazie. Mungu anakutangazia kazi yako ngumu, kazi yangu ngumu, kazi yako ngumu. Mungu anasema hiyo kazi imekamilika.
kwamba dhambi yake imefanyiwa fidia,
Dhambi yako imefanyiwa fidia. Dhambi yako imefanyiwa fidia. Dhambi yako imefanyiwa fidia. Kazi yako ngumu imekamilika. Dhambi yako imefanyiwa fidia. Kazi yako ngumu Mungu ameikamilisha. Dhambi yako imefanywa fidia. Kazi yako ngumu Mungu ameikamilisha. Dhambi yako imefanyiwa fidia. Endelea.
kwamba amepokea kutoka mkononi mwa Bwana
Kwamba umepokea utakatifu, umepokea msamaha wa dhambi kutoka kwa Bwana
marudufu kwa ajili ya dhambi zake zote.
mara mbili kwa ajili ya dhambi zako zote. Mungu anasema kazi yako ngumu imekwisha, yeye ameimaliza. Na anasema mwambie Yerusalemu kazi yake ngumu, mtangazie kazi yake ngumu imekwisha, dhambi zake zimefanyiwa fidia. Mungu anasema amelipiwa deni ya dhambi yake mara mbili, double. Double inamaanisha nini? Double inamaanisha ukifika miaka 30 ina maana umelipiwa paka 60. Ukifika 60 umelipiwa paka 90. Ukifika 90 umelipiwa paka 120. Ikiwa sijakosea hesabu.
8.
180, si ndio? So, inamaanisha hivyo, inaruka hivyo. Inamaanisha sasa hii una miaka mingapi? Mungu amekulipia yako paka sai double. So ya sasa imelipwa yote. Na anasema tena double. Inamaanisha ukiishi tena miaka kama mimi sasa niko 39. Acha niweke niko 40. Ni balance. Zote hizo 40 zimelipwa. Ina maana nikifika tena 80, ina maana hizo 80 pia zimefanya nini? Zimelipwa. Inaenda double double double. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema. Imelipwa mara dufu. Rejelea tena tafadhali.
Sema na Yerusalemu kwa upole,
Sema na Yerusalemu kwa upole,
mtangazie kwamba kazi yake ngumu imekamilika,
mtangazie. Mungu anakutangazia kazi ile ngumu ya kung'ang'ana na dhambi, ya kushindana na dhambi. Mungu anasema nakutangazia leo kupitia Isaia 40 mstari wa 2, kazi yako ngumu Mungu anakuambia imekamilika,
kwamba dhambi yake imefanyiwa fidia,
kwamba dhambi yako imefanyiwa, na ni Mungu amefanya fidia. Dhambi zako ameziweka kwa Yesu, anazifanyia fidia, anazihukumu kila moja katika mwili wa Yesu Kristo pale msalabani. Damu ya Yesu inamwagika kupitia mauti ya Yesu Kristo. Mungu anasema umefanyika mtakatifu. Mungu anasema dhambi yako imefanyiwa fidia,
kwamba amepokea kutoka mkononi mwa Bwana
kwamba umepokea kutoka mkononi mwa Bwana
marudufu kwa ajili ya dhambi zake zote.
maradufu kwa ajili ya dhambi zako zote.
Hivyo ndio Mungu anasema.
Amen. Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema.
Amen.
Anafunga ile chapter ya maisha yako yote ya nyuma, anafungua a new chapter katika maisha yako. Sema dhambi yako ile kazi ngumu imeisha, umefanyiwa fidia. Umefanyiwa fidia. Kuokoka ni wewe na chenye unasikia. Imani huja kwa kusikia. Kuokoka ni wewe na chenye unasikia na venye unaamini na venye Mungu atakusimamisha. Hivyo tu ndio kuokoka. Sisi tutakaa alafu tusikie kauli yako, alafu tuchunguze matunda. Basi uende kwa maji Mungu akiwa ametenda. So usifikirie kauli zetu zitapingana na chenye unafunuliwa, unaamini na unasimamishwa kwa hiyo imani, hiyo ndio itakuwa wokovu wako. Na kupitia kila ambacho unakisikia, hivyo ndio Mungu anasema. Mstari wa 3, hii ilikuwa ufunuo wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa anakuja, Yohana aje, Yesu aje. Ilikuwa zaongea kuhusiana na yote. Mstari wa 3 Mungu anasema,
Mstari wa 3.
Isaya 40 mstari wa 3.
Sauti ya mtu aliaye itangazeni, sauti ya mtu aliaye tengezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu.
Endelea. Hii ni ile tayarisheni njia. Tayarisheni njia. Huu ni Yohana. Hii ni toba. Tayarisheni njia. Hii ilikuwa yaongea kuhusiana na Yesu Kristo, mstari wa pili, 100% Yesu Kristo, kwa sababu tuona kazi ya Yohana. Na Yohana na Yesu walikuwa katika era moja, walikuwa katika period moja, walikuwa katika generation moja. Na ni haya maandiko yamewekwa katika content moja. Ina maana anaongea kuhusiana na kazi ya Yesu Kristo na kazi ya Yohana. Baada ya kazi ya Yohana, tubuni tubuni, kugeuka kutoka kwa uovu, Mungu anakuambia kazi yako ngumu Yerusalemu imekamilika, imekwisha, umefanyiwa fidia, dhambi zako zimefanyiwa fidia kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia mwili wa Yesu Kristo, kupitia mauti ya Yesu Kristo, imefanyiwa fidia, imelipwa mbele za Bwana. Hivyo ndio Mungu anasema imelipwa mara mbili.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Kila bonde litainuliwa,
kila bonde litainuliwa,
kila mlima na kilima kitashushwa,
ya kila kilima na mlima utashushwa,
ardhi yenye mabonde patasawazishwa,
ardhi yenye mabonde itasawazishwa,
mahali palipoparuzwa patanyoroshwa.
mahali palipoparuzwa patajoroshwa. Endelea.
Mstari wa 5, nao utukufu wa Bwana utafunuliwa,
Huo ndio utukufu wa Bwana utafunuliwa kuhusiana na kazi ya Yesu Kristo. Utukufu wa Bwana utafunuliwa.
nao wanadamu wote kwa pamoja watauona, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena.
Ya, mpaka hapo ni sawa. Anasema kila wanadamu wataona hayo, wataona utukufu wa Bwana, na ndio tumeuona na ndio tunaendelea kuona kupitia Mungu anapomtoa mwanao wa kipekee. Mungu anakutolea sadaka ya dhambi, anakufanyia fidia. So kwa hayo cha tuamini, na kabla tuamini, si vyema tusome tu kufa kwa Yesu Kristo, ni vyema tusome kufufuka kwa Yesu Kristo. Tutamaliza na Warumi. So ondoa shaka yoyote ile ambayo iko ndani ya moyo wako. Waweza soma Warumi 8 mstari wa 3, alafu soma Warumi 4 mstari wa 25, alafu tutatamatisha
Warumi 8 mstari
3.
wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Waweza rejelea tena.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kile ambacho sheria, mwili wetu haukuwa na uwezo wa kufanya. Mwili wetu haukuwa na uwezo wa kutoa utakatifu. Mwili wako haukuwa na uwezo wa kutoa utakatifu. Moyo wangu haukuwa na uwezo wa kutoa utakatifu, wa kukamilisha sheria za Bwana, wa kutembea katika njia za Bwana. Hatukuwa na uwezo. Alafu
Kwa vile ilikuwa dhaifu katika mwili,
miili yetu ilikuwa dhaifu. Next.
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwili wa mwanadamu,
mwenye mwili ulio wa dhambi,
mwenye mwili ulio wa dhambi. Hii dhambi imetoka wapi? Hii dhambi imetolewa kwetu ikiwekwa kwa mwili wake. Alafu
na kwa ajili ya dhambi
na kwa ajili ya dhambi zako na zangu,
yeye aliihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi zako na dhambi zangu zote katika mwili wa Yesu Kristo. So fidia ni kwamba dhambi zangu zimehukumiwa na Mungu kwa mwili wa Yesu Kristo, sidaiwi tena. Fidia ni kwamba dhambi zako zimewekwa kwa mwili wa Yesu Kristo, Mungu akazihukumu. Mungu amemtoa Yesu akaweka dhambi zako akazihukumu ili asikudai tena, na akalipa double. Hiyo ndio Mungu anaongelea. Mungu ameweka samani, Mungu ametoa, Mungu ameweka, Mungu amehukumu, Mungu amekuhesabia. So Yesu alipofufuka, Warumi 4 mstari wa 25,
Warumi 4 mstari wa 25. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe. Yesu alitolewa afe. Hizo dhambi umekuwa nazo ukilia, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Mungu anasema sikiza, Yesu alitolewa afe kwa ajili ya hizo dhambi. Hizo ambazo ziko kwa dhamira zako, kwa moyo, hizo umetenda. Yesu alitolewa afie hizo. Endelea.
naye alifufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe wenye haki.
Yesu kufufuka siku ya tatu. Kupitia kufufuka kwa Yesu, Mungu anasema umefanyika mwenye haki. Ni mwenye haki ni kwa sababu Yesu amefufuka. Ni mtakatifu kwa sababu Yesu alikufa. Yesu alikufa, Kolosai 1:22, tuwe watakatifu. Alikufa tuwe watakatifu. Ni watakatifu kwa sababu Yesu amekufa. Kwa gharama ya mauti ya Yesu, Mungu anasema fidia yako imelipwa, umefanyika mtakatifu. Na kwa kufufuka kwa Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo, Mungu anasema umehesabiwa haki. So zote zinaunganishwa, utakatifu wako na haki yako na yangu vile vile inaunganishwa kwa kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu afe uwe mtakatifu, Yesu afufuke uwe mwenye haki. So hakuna tendo lako lolote hapa. Yesu afe uwe mtakatifu, na amekufa na ametenda 2000 years ago imepita, na 25 tukiongeza na sasa hivi, ili uwe mtakatifu. Akafufuka ili uwe mwenye haki. Hiyo ndio Injili. So mbinguni utaingia kwa sababu umemwamini Yesu Kristo na ukatembea kwa njia za Yesu Kristo, si kwa sababu ulikubaliana na mchungaji. Mbinguni utaingia kwa sababu kuna kitu Mungu alikuzungumzia ukakiamini na hukuwa na shaka nacho mpaka kufa kwako, na ikawa ni imani na matunda yakaonekana. Hiyo ndio itakuingiza mbinguni. Mchungaji anaweza kuwa leo hapa Mungu akampa safari, lakini kila ambacho umekisikia umeamini nini? Leo ukiondoka hapa itakuwa Mungu amekuzungumzia nini, na kila alichokuzungumzia umekiamini na kinakuathiri vipi? Tuamini, tuombe. Nakushukuru ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli. Kristo uliyetolewa na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ambaye ni baba yako, ukafa pale msalabani ili tuoshe dhambi, makosa na hata uasi, na kwa mauti yako ukatufanya watakatifu, na kufufuka kwako ukatufanya wenye haki. Mungu, naamini kuna mambo umenena zaidi, umenena kupitia kitabu cha Isaia, naamini 40 mstari wa 2. Mungu, ulichonena, ulichowafunulia wapendwa hawa, naomba Yesu Kristo aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, Wabatize na Roho yako Mtakatifu kwa kila ambacho wamekiamini leo. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utatenda, na ni kwa jina safi la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sema Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name. Kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For power and glory and honor yours forever and ever. Amen. Asante.